Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara, na leo tunaanza na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya Quality Group zimekubaliana kuendeleza hoteli ya Bwawani iliyopo mjini Unguja ambayo utaifanya Zanzibar kuwa kisiwa cha utalii na biashara. Uendelezaji huo utahusisha ukarabati upya wa hoteli ya Bwawani na ujenzi wa mji mpya utakaokuwa na maeneo ya biashara yatakayoiwezesha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuingiza mapato makubwa. Mkataba wa makubaliano hayo umetiwa saini mjini Unguja kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Zanzibar Hamis Musa na mwenyekiti wa kampuni ya Quality Group Yusuf Manji, ambao wamesema mradi huo unagharimu dola zipatazo milioni 250 za Marekani.
Tukizama nature ya mradi wenyewe, nazungumzia addition katika utalii kama ulivyosema. Kuna utalii ukitazama ni mchanganyiko, utalii wa kuja kupumzika na kustarehe leisure, utalii wa biashara kwa maana ya convention centers na wengine, utalii kwa watu ambao wanakuja kwa ajili ya angalau kuna additional activities, shopping na wengine, lakini vile vile amezungumzia the housing side kwenye hizo apartments. Kwa hiyo kwa ujumla kuna uwekezaji mkubwa katika uchumi.
Kwa ajili ya mradi hii itabidi tuwekeze kwenye umeme, kwa sababu ile maji yenyewe itatumia umeme ya megawatts 110 ambayo tutaweka sisi wenyewe. Tutaweka barabara huko ndani wenyewe, na maono yetu ni ya serikali ni ya kuboresha Bwawani, ile Bwawani ifike kwenye nyota 5. Hii itakuwa ni Bwawani ya serikali, na sehemu zingine zote kwa sisi tunajenga ni infrastructure za umeme na kadhalika, itakuwa na faida kwa Zanzibar kwa jumla.